Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi, katika kikao chetu hiki kuna mambo muhimu sana ambayo taka tuchukue ni ujumbe uweze kuwafikia umma, na kwa uchache ambao tumekuwa hapa, ndugu yetu spokesman hakuwepo katika zile harakati za mwanzo akiwa yuko safarini kwa yuaja, lakini nafikiri amepata ujumbe kulingana ilivyo, na labda kuna nasaha muhimu ambazo anataka kuzitoa katika umma. Nataka tumpe fursa, kisha baadaye watachangia wazee wetu, imamu na brother pale, inshallah ujumbe uweze kuwafikia umma. Spokesman wa jumuiya ya dawa ya Uislamu ambaye ndio umeingia kwa muda huu wa sasa, labda una lipi la kuambia Waislamu kulingana na kadhia kama hii?
طيب، bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, amma baad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu.
Nitaeleza kwa ufupi sana ni kwamba siku ya Jumapili mimi nimeondoka Makindu nikaenda nikarudi Mombasa niweze kuripoti kazini Madi Kisauni, na nikaweza kuingia class siku ya Monday na Tuesday. Baada ya hapo ndo kukaingia hizi suala za holidays, kwa hiyo ilikuwa ni leo na kesho. Ikabidi mimi huo muda siwezi nikauacha niweze kuungana na ndugu zangu sababu ya harakati za dawa ambazo bado zinaendelea. Alhamdulillah, nikapigiwa simu ya kwamba wamehitajika sehemu ya Kithimani, Yatta constituency ambayo ni Machakos County, na mimi nikaweza kusema siwezi nikalaza damu yangu mpaka nifike. Alhamdulillah, nimekuja yani usiku mzima mimi niko katika safari na alhamdulillah mwisho nimefika hapa. Kwa hiyo Waislamu dunia mzima, hizi clip zinaingia katika mitandao ya kijamii, ikiingia WhatsApp, ikiingia katika Facebook group, lazima inakuwa iko worldwide. Naomba mfahamu ya kwamba umma wa Kiislamu unawahitajia. Kuna sehemu nyingi ambako dawa inahitaji ifike. Walillahi alhamdu, msikiti huko, na si kwamba umejengwa jana, inaonekana huko na muda, lakini bado kunahitaji Waislamu waungane wa maeneo tofauti tofauti. Kama sisi tumetoka Mombasa tumekuja mpaka Machakos, inaonyesha kitu kinaitwa United Umma, umma ambao unakuwa uko pamoja, ambao unasapotiana, ambao unaungana, ambao unaamshana kiimani, kwa sababu mtu ukiwa peke yako moyo unakuwa na sura fulani ya udhaifu na unyonge. Zaidi ya hapo ni kwamba kulingana na maneno ambayo yamesemwa hapa na chairman, maneno ambayo yamesemwa na chairman wetu pia wa group na pia wote ambao wamehudhuria hapa, ni kwamba sisi hatukatai wasiokuwa Waislamu wafanye muhadhara viwanjani, wala si kwamba sisi tunawaambia wasihubiri dini yao wanaoiamini, lakini sisi tuna kitu kinachoitwa adabu ya dini. Mtu akiwa amefanya muhadhara wa kidini uwanjani, ina maana huo si wake binafsi, tayari huo unakuwa ni wa kijamii, na jamii ya hii nchi ambayo tunaishi haifai kuwa criticized kwamba hao wako katika uwanja, hao ni watu wa dini fulani. Ukishafanya kitu publicly, yoyote ambaye ni katika jamii anafaa kuparticipate na pia kukuquestion ya kwamba mbona umesema hivi na mbona umesema hivi. Kwa hiyo hawa ambao wameandaa na wakataka Waislamu waje, sisi tumekuja, uoga ambao umewaingia sio hawafai kutuzuia sisi kuja, na endapo wanatuzuia inafaa hiyo mission yao iharibike na iwe imekanseliwa mpaka iandaliwe katika wakati mwingine. Na hiyo ni katika kutunza dini yetu na kutunza amani katika jamii, kwa sababu sisi Judai Dawa Group katika vitu vya msingi ambavyo tuko navyo ni kulingania amani. Amani ipatikane kila sehemu, haijalishi tumetoka Mombasa kuja Machakos, hata sehemu yote, hata kama itahitajika twende, hata kama ni sehemu yote duniani, muhimu tuna preach peace, tutafika na hiyo peace tutaweza kuilingania watu wafahamu. Kwa hiyo ikiwa mtu ataweza kuharibu amani, hata awe si Muislamu, sisi tutasimama tuweze kumzuia kwamba hii unayofanya ni kosa, na endapo akizidi, sisi tutampeleka katika usalama. Usalama ndio ushike mkono na uweze kumzuia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran, barakallahu fik. Fikiri ni ujumbe mzito sana ambao umeweza kufika na imani lazima kutakuwa kuna kalimatu shukr labda kutoka kwa imamu ama brother pia bado hajaongea.
Mnakaribisha inshallah yote. Aiwa.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuruni sana Allah. Tumshukuruni kwa neema mbalimbali ambazo anatuneemesha. Neema kubwa ni hii dini. Hakuna neema kubwa kama dini hii ya Kiislamu. Kadhalika neema hii inataka kuhifadhiwa, kutunzwa. Hii dini inatakiwa iheshimiwe, iangaliwe. Na njia pekee yake ya kuihuisha dini na kusomesha dini dawa. Hakuna njia nyingine. Hiyo ndio twarika tuhia dini, ni watu wafanye harakati ya dawa. Na kadhalika kunusuru na kusaidia vikundi vya dawa kama hizi, kuviangalia, kuhakikisha dawa inaendelea. Ndugu zetu hawa Mwenyezi Mungu awabariki, awape kila la kheri.
Amina.
Wametoka huko mbali, wamepita milima na mabonde kuja mpaka huko kwa ajili ya hiyo dawa peke yake, kuonyesha umuhimu wake. Kwa hiyo tulishukuru hilo, tuone kwamba ni neema. Wameacha famili zao, wameacha majukumu yao kwa ajili ya dawa. Lengo kubwa ni dini ya Allah isimame. Kwa hiyo kila Muislamu pahala popote alipo katika ulimwengu huu anatakiwa atoe mchango wake kusimamia dini ya Mwenyezi Mungu. Mchango wa fikira, mchango wa mali, mchango wa kila kitu. Lengo na madhumuni dini ya Allah iweze kusimama. Kwa hiyo kila Muislamu anastahili atoe mchango wake na fikira yake kusimamia kazi hii ya dawa. Ndio njia pekee yake. Changamoto zote ambazo zinakumba umma leo, njia ya suluhisho ni dawa, hakuna njia nyingine. Kila changamoto ambayo inajitokeza, njia pekee ni njia ya dawa peke yake, ndio nusura inapatikana hapo. Kadhalika tunamshukuru OCS ambaye wale jamaa ambao wamekuja hapa wakaanza kuichafua Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu, kitabu kitukufu, kukipaka matope, ambaye tumempelekea malalamishi yetu, ameyapokea vizuri na amelishughulikia na amesimamisha huo mkutano. Tunamwombea Mwenyezi Mungu amlipe, sisi hatuna cha kumlipa, amefanya jambo kubwa kabisa. Kadhalika wazee wetu wale wote ambao tumeshirikiana nao katika tangu harakati zianze za kufuatilia hii fikira, wote waliounga hii fikira wameunga dawa na wamechangia mchango wao katika dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sote Mwenyezi Mungu atulipe, atujalie na awezeshe harakati za dawa zidumu, ziendelee, tuweze kuifikisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Amina inshallah. Amina Rabb.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam warahmatullah.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nafikiri ujumbe umeshafika, lakini namuona brother anayo tembe katika mdomo na si vizuri aende nayo. Vizuri aweze kuitoa inshallah.
Na labda naweza nikapendekeza ugusie ile suala la umuhimu wa kuandaa mihadhara viwanjani.
Ayo.
Nimeipenda lakini haikurekodiwa. Kwa hiyo igusie pia iingie.
Okay. Assalamu alaikum.
Salam.
Kwa majina mimi naitwa Abbas. Mimi ni mtoto wake mzee Shaban hapa.
Inshallah.
Mashallah.
Inshallah.
Nitawashukuru sana kwa kujipea wakati huo wote mmejipea kutoka nafikiri mmetoka pande za Mombasa kukuja mpaka hapa Kithimani.
Naam, naam.
Nishaitembea pande hizo, najua ni safari mrefu sana, lakini sisi tunajua malipo ni kwa Mwenyezi Mungu.
Sana.
Na nikisema ndio maana nimesema ni vizuri sana kuandaliwe dawa hizi sehemu za pande hizi za Kithimani, Matuu, Makutano, kwa maana kuna Waislamu wengi zaidi. Na wakati watu wengine wanakuja kuandaa zile dawa zao na wakuja waharibu lile jina la Uislamu na kupaka Quran matope na hata dini zingine, kwa kukosa, tuseme ni kukosa ufahamu, haitakuwa jambo la maana. Kwa hivyo hata sisi ni vizuri tujiandae pia na tutoke pale nje tuweze kurekebisha
Naam. Sawa.
na tupanguze yale matope yalipakwa kwa akili za watu, kwa sababu tayari wale wamechafuliwa na wataishi kutuona sisi ni kama wajinga, ama sisi ni kama tunaabudu vitu zingine tofauti kuliko Mwenyezi Mungu.
Shukran.
Kwa hivyo katika hii wakati tuko ni wakati ambao umeharibika, ni wakati ambao ni mbaya duniani, na kila mtu ako na shughuli za mbio.
Naam. Kweli.
Zile mbio zimebakia tupunguze, tukimbilie Mwenyezi Mungu.
Aiwa, inshallah. Shukran.
Haya ndio naweza kusema.
Shukran brother. Wallahi sisi tunashukuru sana kwa nini kujumuika pamoja sote, kwa sababu yote yaliyotukusanya hapa si ilikuwa tujuani. Sisi ni watu tu sehemu za Mombasa, sehemu za Machakos, lakini kitu ambacho kimetuunganisha si chengine ni la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Na yote ni kuonyesha kulingana na maneno anayozungumza, ni kama unatuambia kwamba unatukumbusha aya Allah alivyosema, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah Wa amila salihan wa qala innani minal muslimin.